Performance ya mradi, mimi kama waziri tunavyokwenda ninaridhika sana kwa wakulima na the way mnavyofanya hii kazi, na najua mrajisi huu mradi tunaweka hela. Najua sheria zenu za ushirika mtakuja kuwaondoa viongozi baada ya muda, kura, mambo ya demokrasi. Hapa demokrasi haitokuwepo because kuna public fund na kuna fedha zilizotolewa na taasisi za fedha. Kwa hiyo watu wanaoanza huu mradi ni lazima waufikishe kule ambako tunafanya nini, tunataka kwenda. Kwa hiyo demokrasia mzee utafanya huko kwingine, utatumia zile kanuni zako ku overrule mambo ya uchaguzi. Unajua tena ushirika ni kama unaweza mkasikia kesho wamepinduliwa hawa sita. Hilo la kwanza. Kwa mimi binafsi I'm happy. La pili, nawashukuru watu wa TARI, nawashukuru watu wa tume ya umwagiliaji. Nimeongea DG yuko hapa. Next week lazima huyu mtu alipe pesa yake. Sawa? Kwa hiyo next week mumlipe mkandarasi ili mkandarasi aweze kumalizia sehemu iliyofanya nini? Iliyobaki. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, Mheshimiwa DC na mwenyekiti wa kijiji, yuko wapi mwenyekiti wa kijiji? Uko hapa. Najua nyuma pale baada ya zile 200 na kitu karibu, nyuma kule kuna maeneo. Mmeshaanza kuorodhesha?
Ndio.
Wale muorodheshe wale wananchi walioko kule. Sawa? Na mmesha negotiate nao, si ndio?
Tumesha negotiate kwa kiasi fulani.
Yes. Kwa hiyo tunataka tuchukue ili eneo liwe lina at least ekari 1000. Sijui tunaelewana? Ili tuweze kufanya block farm proper ambayo itakidhi mahitaji tunayo yataka. Mfumo wa maji tulionao unaweza kutuhudumia ili eneo lote. Na rei huko hapa mzee. Hicho kipande kilichobaki lazima kisafishwe. Sawa chef?
Kazi yetu tumefanya.
Mmeshaifanya?
Ni iko kwenye plani.
Yes, lazima mkisafishe ili hilo eneo lilobaki lote lifanye nini? Likamilike. Ha?
Tunaongea na Lei
Lazima likamilike ili eneo lote. La tatu ambalo nataka niliseme hapo, Mheshimiwa DC, hili ndio tatizo ambalo linatukabili kama nchi. Mwaka 2021 mimi nilivyokuja hapa mara ya kwanza, 2021 hamkuwepo nyinyi.
Yes.
Si ndio? Nilivyokuja hapa nyinyi wakulima si mlikuwepo?
Ndio.
Wakati tuna design huu mradi wa block farm, tulisema hivi tuna eka 17 za nini?
Kwa kiwanda.
Za kuweka nini? Kiwanda. Eka 10 na nikasema kwamba sisi wizara tutatenga fedha ili tuweze kutengeneza processing plant. Hapa kulikuwa kuna visima vingapi? Vitatu. Tumerekebisha vile visima, tumerekebisha mfumo, maji yakaanza kufanya nini? Kuingia. Watangulizi wenu wameuza lile eneo eka 17. Tumeongea kidiplomasia na huyu mtu alioninunua, na yeye analinunua akijua kwamba hili ni eneo kwa ajili ya mradi. Sawa? Na kaweka fensi yake akijua ndani ya fensi ana kisima chetu. Na pampu, na taarifa mimi kwamba pampu tulionunua imepotea. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, diplomacy inatosha. Sawa? Ile fensi ikang'olewe. Atashtaki serikali. Na mimi nitamtafuta aliyeuza. Kwa sababu katika jambo ambalo moja ya shida ambayo watu wote wanatakiwa wajue, mimi nikienda kwenye mradi nina attach kwenye mradi huo akili yangu na moyo wangu. Kwa hiyo hapa vile vile nina emotional attachment. Nimeongea nao mwenyewe, Dedi najua umeongea nao, umewaalika waje, they cannot play around. Na mimi nakushauri DC, nataka nikupe story. Hili eneo lote lilikuwa la Wizara ya Kilimo. Mkuu wa mkoa wakati huo Lukuvi ndio alikuwa founder wa hapa, si ndio jamani? Akakabidhi halmashauri ili eneo. Sawa? Mimi najua, sijui kama mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Wameuza lile eneo. Nikasema walichouza wauze, wamekula watakula wao wenyewe. Mimi sitaki kufanya nini? Kuwaingilia. Waniachie eka 17 zangu za kiwanda, eka zangu 600 za nini? Za kurevive. Na wameshiriki kwenye discussion zangu toka mwanzo.
Mimi najua alivyonunua hilo eneo. Nadhani kwenye record wewe unaonyesha waliuza shilingi ngapi? 500,000 au shilingi ngapi?
Hapana, milioni 190.
Waliuza shilingi laki kwa eka.
Milioni 190 kwa eka.
Milioni 100
Milioni 175 kwa eka ngapi?
17.
Maana yake kila eka wameiuza shilingi ngapi? Kama milioni
800,000.
800,000 kwa eka. Nauliza hivi, lile eneo lote alouziwa huyo jamaa ameuziwa jumla kwa shilingi ngapi?
Waziri, kuna ekari 400 ziliuzwa kwa shilingi milioni 200.
Ambazo kila ekari waliuza shilingi laki hizi. Na mimi najua baraza la madiwani, kamati ya fedha, mkurugenzi aliyokuwepo alipata kati gani? Mmenisikia? Kwa mimi sitaki kufukuana na mumpelekee message huyo jamaa. Clear message. Na uzuri wewe wakati tunaanza haya majadiliano ulikuwepo. Si ndio mzee? Tunafufua visima, si ulikuwepo? Sasa leo kinauzwaje kisima ambacho nimekifufua mimi? Mmenielewa? Lakini mwambieni he will face a music ambayo hajawahi kuiface. Sawa? Aje mkae naye kama halmashauri, mpate amicable solution. Hawezi kwenda kidiplomasia, mimi nitatumia nguvu, nitaondoa, sawa? Because nimetenga zaidi ya 1 billion shilling kwa ajili ya kuweka processing plant pale. Sawa? Na pampu yangu iliyopotea irudi, kwa sababu pampu haina miguu. Pampu haina nini? Miguu. Irudi. Tulikaa hapa hivi, tumeshafanya mikutano mingapi hapa?
Mingi karibu tatu.
Mingi sana, si ndio?
Ndio.
Mpaka mzee Malechela tunamleta hapa, si ndio jamani? Sikilizeni, nataka niwaambie hivi. Kwanza nyinyi wakulima na washangaa, na wewe mwenyekiti na kushangaa, mnakaaje? Mnaona kisima kinachukuliwa, mpo. Mtu anaweka fensi, mpo. Mnanielewa? Lakini mpo, mko zaidi ya watu 200. Yaani mko zaidi ya watu 200.
Sikia kimeuzwa tu.
Mmesikia? Lakini fensi inapowekwa si mliona?
Ndio maana tulipiga kelele.
Na kisima chenu sikimo ndani. Mlishindwaje kuizuia hiyo fensi isiwekwe? Yaani mlishindwaje kuizuia? Sikilizeni na nyinyi wakulima. Hii hela inayowekwa hapa ni hela ya umma. Sawa? Tanzania ina wananchi milioni 60. Milioni 60. Serikali inaleta fedha hapa. Watu wa kwanza wanaotakiwa kuulinda ni nyinyi. Mtu wa kwanza anayetakiwa kuulinda huu mradi ni nani? Ni nyinyi. Aliyeuza kwani leo yupo? Si hayupo? Eti mkurugenzi, wewe unahangaika na tatizo ambalo umelikuta. DC, unahangaika na tatizo ulilolikuta. Si ndio? Mimi nitaondoka Wizara ya Kilimo, Gift siku moja ataondoka UDC, mkurugenzi siku moja ataondoka, lakini nyinyi mtakuwa hapa. Kwa hiyo mtu aitwe. DC aitwe, tena umuite wewe, asilete dharau. Sawa? Cha kwanza wakati anakuja aje na pampu yangu. That's number one. Yani wakati anaingia ofisini kwako, pampu yangu hiyo imerudi. I don't play around. Na nyinyi ushirika lazima muwe mna uchungu na hii property. Sawa? Serikali inaweka fedha. Serikali inakuja, tunataka tufanye expansion ya huu mradi. Sawa? Few people cannot play around, na mimi nipo. Bahati mbaya sana, mfumo wangu wa ukusanyaji taarifa sio mfumo rasmi. Kule ambako tumeanza kuclear zile eka 11,000 kule ambako sasa hivi kumesimama kwa sababu ya mashine kuharibika. Panaitwaje kule?
Namba.
Yule diwani wa upande wa pili yule, si aligoma kuwa part of the project?
Yes, aligoma.
Si aligoma? Halafu nisikie mpango tunaofanya wa kutengeneza barabara unaenda kuanzia huko. Yani you are not, yani wewe hutaki kushiriki kwenye development, huwezi kuenjoy fruit tunayoweka mkono. Simple. Na kwa kuwa yule diwani amegoma kushiriki kwenye ule, wananchi wake kushiriki kwenye ule mradi, asitokee mtu mmoja wa kijiji kile kushiriki huko.
Wananchi ambao wamekubali kusacrifice na kushiriki kwenye mradi ndio watakuwa beneficiary namba moja wa nini? Wa mradi. And I mean business kwenye hili jambo. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, hili lifanyike. Ray, do all you can. Huyu mkandarasi hiyo fedha apate hizo 20% na review mkataba, muangalie namna gani mnaweza mka create liquidity kwake aweze kupata fedha, amalizie kazi kwa wakati. Sawa? Magereza. Mheshimiwa DC, na kuomba waambie magereza hawawezi kumalizia kazi yetu, tumewalipa in advance, warudishe fedha. Wao kuwa chombo cha ulinzi na kuwa sehemu ya serikali hakuwapi uhalali wa kufanya mambo wanavyotaka. Sisi tuna timetable. Waje wamalize kazi ama warudishe fedha. Na hii sitaki kuwasikia magereza kwenye miradi ya Wizara ya Kilimo tena. Sitaki. Na watu wa wizarani mko hapa. Sitaki. Sitaki kabisa. Niliwapa fedha zote, walipwe advance, wamelipwa fedha yote, wakawa wakati fulani wanataka gari, nikatoa basi la wizara, si ndio? Sitaki. Mimi kila kazi ninayotaka kuifanya ina timetable, ina base, ina mambo ya kumeet. Tuna ratiba ambayo lazima tuimeet. Otherwise, Mheshimiwa DC na timu yako, sina mgogoro na nyinyi kabisa mpaka sasa hivi. Ambieni hivi. Ngoja niwaambie. Mungu akijalia hapa tukifunga processing plant, tuna ekari 600. Processing plant itakuwa na at least 100,000 liters. Lita 100,000. Wakulima hawa wa zabibu wakaacha kuuza zabibu kilo shilingi 1000 au shilingi 800 na tukapoteana na lile neno kunyunda. Mmenielewa? Maana yake hawa wakulima sasa watauza zabibu iliyochakatwa, kwa maana tunaita mchuzi, wengine wanaita togwa, si ndio? Lita moja ya mchuzi wa zabibu ni shilingi ngapi? 3,000. Ili nipate lita moja ya zabibu ninahitaji kilo 1.5 ya zabibu tunda. Kama kilo moja inauzwa shilingi 1000, 1.5 maana yake ni 1,000 na mia ngapi? Na 500. Tukiiprocess tu na kuiweka kwenye tenki, anayekuja kuinunua kina Kato wanainunua kwa shilingi 3,000 kwa lita. Sijui tumeelewana jamani? Tumemwondolea tatizo mkulima la kunyunda, zabibu yake kuharibikia wapi? Shambani. Kwa hiyo sasa mkulima atakuwa anachukua zabibu, anaichakata, inakaa kama mchuzi, inakaa kama mchuzi. Hana hela, benki wanaweza kumpa pesa wakati anasubiri kuuza nini? Mchuzi wake. Na waombeni, twendeni tujifunge mkanda tukamilishe hii ndoto. Na msikubali mtu yoyote akatutoa barabarani. Hata halmashauri wataacha kukusanya sesi. Tena unaongoza wilaya moja maskini. Mimi naamini mtaacha kukusanya sesi kutoka kwenye zabibu kilo moja ya shilingi 1000. Sasa mtakusanya sesi kwenye lita moja ya shilingi 3,000. Na hichi tunachokiweka hapa hakitahudumia wakulima wa hapa tu. Sijui tumeelewana jamani? Kitahudumia wakulima wote wanaozalisha nini? Zabibu.